Sawa basi, barabara kabisa. Ni mimi wako Derrick Ochieng Onyango, ama ukipenda unaweza niita DERRO JEY kiongozi, kijana mdogo asiye na chuki wala wivu. Basi leo ikiwa ni siku la Sabato ambalo tumekuja kulitembelea kanisa letu la Sabato la Okota, tutaweza kupatana na mmoja kati ya wanakanisa la Sabato ili tuweze kujua tangu kambi hili lianze mpaka wa saa hii ni changamoto gani wamepitia na ni tofauti gani amekuwa nayo mwaka huu. Karibu kaka.
Shukrani mwanahabari. Kwa hivyo jina langu ni Moses Amala, ni mojawapo mwana wa kanisa hili.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa tu kusema shukrani kulingana na kambi ambalo tulikuwa nalo mwaka huu, na tayari naweza kusema nimeona tu mafanikio mema, sijaona tatizo lolote. Manake kulingana na vipaza sauti ambavyo tulikuwa navyo, nimeona ya vilikuwa sawa. Watu waliokuwa wakihudhuria kambi hili nimeona wengi, hata kwenye umati wa leo mkitazama, mnaweza mkaona jinsi umati umejaa furifuri. Kwa hivyo nimeona tu miujiza ya Mungu. Na upande mwingine kulikuwa na waimbaji, waimbaji walikuwa wengi sana, ambapo tulikuwa na kwaya mashuhuri ambayo inaitwa God Ngima. Wametubariki kwa nyimbo mbalimbali, kwa nyimbo mbalimbali kabisa. Kwa hivyo mtangazaji, kwangu nimeona mengi na miujiza ya Mungu kulingana na kambi ambalo tulikuwa nalo mwaka huu.
Haya, safi kabisa. Ikiwa basi tutakuja kumalizana na kuongea na mwana kanisa la Okota basi vile mnaweza mkaona watu wamejaa kabisa, na kule mpaka tumeweza kutembelewa na area MCA wa North Kabuoch Ward ambayo anaitwa Mzee Boaz Kiri ameweza kututembelea. Tutapata nafasi na tutapata fursa ya kwenda kuweza kuja kuongea na yeye kwa dakika isiyo chache. Basi mimi ni wako Derrick Onyango, ama ukipenda unaweza niita DERRO JEY kiongozi, kijana mpole asiye na chuki wala jugini. Sawa. Mano fine, en fine.